Unanihakikishia kwamba ile kauli imemkera Zaka Zakazi, basi naamini imemkera kila mwana Azam, kwa sababu Zaka Zakazi anawakilisha Azam FC. Kama unanithibitishia, na nitampigia simu. Simu yangu iko wapi?
Hujasikia interview yake
Nilikuwa Zanzibar kwenye Zanzibar Sukuk, was very busy na masuala ya umeona.
Za kaongea.
Chiko hapa. Chiko au mtu ampigie Zaka Zakazi. Kwa hiyo kama unanithibitishia Zaka Zakazi amechukizwa na mfano ule, maana yake ni kwamba Azam FC wote watakuwa wamechukizwa na mfano ule. Na mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka Zakazi kwa mfano ule ambao nimeutoa. Kama haujamfurahisha, kama umemkera in either way, basi kwa dhati kabisa mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka Zakazi. Imefika mashine maridad maridad maridad.
Tushatwanga huko.
Wampigia?
Salama kwema? Eh bana.
Simu yako haina sauti kwanza. Kata. Mwambie nampigia basi. Simu yako haina sauti.
Haya bana, AHMED ALLY anakupigia Babu Zaka.
Simu yako haina sauti alafu ina nani? Ina sauti ina koroma, ina viraka vingi. Kwa hiyo kama Zaka Zakazi amekasirika, atanambia hapa. Kama amekasirika atapokea, maana anaogopaga. Babu Zaka Zakazi.
Mambo vipi?
Safi bwana, uko sawa sawa.
Shwari shwari.
Nimepata taarifa ya kwamba umechukizwa na kauli yangu ya kusema kwamba sisi Simba Sports Club tuko serious kama nyuki na nyinyi kama nzi. Nimeambiwa kwamba umekereka vibaya mno. Nithibitishie hilo ili nikuombe msamaha.
Hapana, mimi nimefurahi na nimesema katika wale nzi uliowazungumza mimi ndo nzi mkubwa. Mimi nimefurahi kabisa.
Asante nzi.
Na nikasema kabisa kwamba
Interview yangu.
Asemaji, ungeacha content hiyo. Sasa Kumbe Jado anaongea uongo.
Kwa hiyo ngoja, amechukia hajachukia?
Amesema amefurahi.
Umemkatisha. Umemkatisha. Yeye hawezi kuongea mbele yako.
Ananiogopa.
Lakini ameposti.
Haya.
Kama amechukia, Zaka Zakazi.
Semaji, ungeacha ajielezee.
Na ameposti.
Atajielezea.
Ile posti ilivyokaa ukiangalia.
Mtamu hoja jielezee. Kama amechukia, na sisi ni watu waungwana. Kama amechukia, mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka Zakazi pamoja na familia nzima ya Azam FC. Kama mfano ule umewakera, ilikuwa ni katika kunogesha tu mazungumzo yangu na kuipamba Simba Sports Club, nikajikuta nimepitiliza na kukosea. Kwa hiyo kama Zaka Zakazi amechukia, mimi nimuombe msamaha kwa dhati kabisa na asichukulie hilo into serious tone. Mimi nimekosea kama binadamu wengine wanaokoseaga mambo mengi. Kwa hiyo sio nzi.
Hautaki kutoka kwenye ile pointi yako ya msemaji ambaye anajua ueledi wa
Kama amechukia, unajua wanasema tusi haliwi tusi mpaka
liwe na maana.
tusi haliwi tusi mpaka ule mtusi, yani mpaka uliye mtusi a react ndo linakuwa. Kwa mfano mimi nikikuta jabu we mpuuzi, alafu ukauchuna ukaitikia, linakuwa sio, lakini ukireact ukasema wewe mimi mpuuzi, tayari hiyo linakuwa. Kwa hiyo kama wamechukia ni waombe radhi sana na tugange ajayo.
Msemaji
Nimefuta na nakemea pepo la kuwaita. Azam ni katika marafiki zetu wa karibu sana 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 sana.
Hiyo kauli yako ndio imezidi kuzua mijadala mingine kuwaita marafiki. Kwa sababu nyuma hapa pia kuna uchambuzi ulifanyika kwamba wanapofanya maandalizi ya Azam kucheza na Simba wanafanya idol, yani ile nchekea nchekea, tofauti na kucheza na Young Africans. Sasa umeita marafiki ndio watu wakapigia tiki.
Wanasema ni tawi lenu, wanasema ni tawi.
Familia.
Kwa hiyo tutakiwa kuwa marafiki
Yaani yenyewe ni familia.
Hashim Issa pia ameandika leo kwamba nyie ni tawi lao. Alama tatu ziko pale.
Insha Allah. Insha Allah. Kale kalilia Mwanza kafungwa na pamba kamelia. Sasa ndo atakutana na rungu la mnyama.
Simba Sports.
Ndio atalia machozi yake kama kweli analia au anafanya magilini tu. Anawabobish mabosi wake aonekane ana uchungu. Kama kweli analia, tutamliza vibaya mno Jumatatu.
Familia ubaki mtandaoni.
Lakini tunapokuja kwenye kazi, kusema kweli sisi ni watu makatili mno, hasa tunapoelekea kwenye kutimiza malengo yetu. Na kumbuka, ubaya ubwela hauna side mirror. Kwa hiyo tukishafanya ubaya ubwela hatugeuki nyuma, sisi tunakwenda mbele tu, hatuna gia ya reverse. Ubaya ubwela ni unakanyaga unakwenda, unakanyaga unakwenda.
Kwa watakutana nao sana.
Bado mpaka tuchukue ubingwa baba.
Tuambie sasa hali ya wachezaji ikoje kuelekea kwenye mchezo huu? Tunatambua imebakia siku moja tu kuelekea kwenye mchezo huu.
Mke wangu alikuwa anapiga. Takuwa amenimiss. Tumalize.
Tumalize.
Tumalize. Memo asemaje mama?
Hali ya wachezaji ikoje kuelekea kwenye mchezo huu? Kwa sababu tumeona kuna wachezaji ambao walikuwa majeruhi kama Kibu Awesu, tumemwona pia amerejea kwenye mchezo ule wa Namungo. Hali zao.
Ngoma na Kagoma. Unajua Simba Sports Club kwenye eneo la midfield tuna ngoma kubwa na kagoma kadogo. Kwenye eneo tuna ngoma kubwa alafu tuna kagoma kadogo. Niwaambie tu wote wako salama kabisa, lakini tuna Kibu Dennis Prosper mkandaji ama Mnorway, mzee wa mechi kubwa, naye yuko tayari kabisa, mzee wa Koslai. Kimsingi ni kwamba wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wale wote ambao uliwaona katika mechi dhidi ya Namungo ndio hao hao, yani wote hao wako timamu kuelekea mechi yetu dhidi ya Azam FC. Hakuna aliyepata changamoto yoyote ya kiafya, wote wako vizuri. Na punde tu mara baada ya kutua Benjamin kutua Dar es Salaam, tukaingia zetu kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Azam. Kwa hiyo nyota wetu wote wako vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Azam. Mimi niseme hii ni mechi ya burudani mno. Inawezekana kwa miaka ya hivi karibuni, ndugu zangu wa Tanzania, hamjawahi kuona mechi bora kama hii inayokwenda kupigwa tarehe 24 pale Benjamin Mkapa, kutokana na ubora wa Azam. Najua mechi ya kwanza mwalimu wao Taus Rashid alikuwa bado hajakaa sawa sawa, na alikuwa ameingia ingia tu, tukambabatiza makofi mawili haraka haraka, akachukua mbili pale, kashangaa nyama kaondoka na tukamshtua. Sasa amesha master, shazoea ligi. Na Pablo na Fadlu, kumbuka naye alikuwa bado hajazoea vizuri ligi, sasa naye ameshazoea ligi hivi sasa. Kwa hiyo ni mechi ya kimbinu, mechi ya kitaalamu, yani mechi ambayo kusema kweli tutaenjoy vibaya mno.
Ambapo Zaka ameshangaa bana ni msimu huu, anasema moja ya timu ambazo zinaongoza kwa kupata magoli ya offside ni nyinyi. Mlipata mabao mawili ya offside na ndio timu ya kwanza toka ligi ianze kupata penalti tatu ndani ya mechi moja.
Na mimi ni watahadharishe Azam FC wasifanye madhambi kwenye 18. This is very serious note. Wasifanye madhambi kwenye 18. Jean Charles Ahoua hakosagi penalti.
Atafunga tena.
Mama wa Mtanange TV kawaambie Azam FC wasifanye madhambi kwenye 18. Jean Charles Ahoua hakosi, hata tukimfunga kitambaa cheusi kichwani kwenye macho atafunga tu Jean Charles Ahoua. Sasa badala ya kusubiri kuja kulalamika Simba kapewa penati nyingi, waepukane na makosa ndani ya 18. Lakini makosa ndani ya 18 kucheza na Simba haiepukiki, kwa sababu sisi muda wote tunapumua kwenye eneo lako. Sisi wote tunakushambulia, muda wote tunakusachi, muda wote tunakulazimisha kufanya utafanya tu makosa, hata penati tutakufunga tu.
Na utalalamika tena.
Utalalamika, na ukilalamika sisi hatuna gia rivers, tunakwenda mbele.
Peleka ubaya ubwela.
Hiyo takwimu ya kusema kwamba hii ndio dabi namba 2 ni ya kwako wewe, maana kuna Dar es Salaam dabi.
Na.
Yanga na Azam ama Azam na Yanga.
Ya kwanza ni Kariakoo Derby, ya pili ni Mzizima Derby, alafu ya tatu ndo zinakuja nyingine huko.
Asante.
Mmeridhika ndugu zangu waandishi wa habari?
Bado zawadi tu. Tukishatupa na zawadi tutakuwa tumaliza.
Zawadi tutakwenda Qatar kuenjoy wakati moja. Niombeeni nipate hela, niombeeni nipate hela.
Leo una energy.
Eh bana, unaitwa nani rafiki yangu?
Ah, naitwa Chuma hicho Abdalla.
Abdalla.
Chambuzi.
Unafanya vizuri sana kwenye uchambuzi.
Leo upewe maua yako.
Anaitwa Heavyweight.
Heavyweight
Dula.
Dula.
Yes.
Unafanya vizuri sana kwenye uchambuzi. Na uendelee hivyo hivyo. Kabla utapata upinzani mgumu sana, hasa kwenye misingi yako ya kusema ukweli, na nyuma mwiko watakuwa wa kwanza kukuchukia. I understand. Watakuwa wa kwanza kukuchukia kwa sababu wale watu huwa wenyewe nyeupe wanaitaga ya blue. Yaani huwa hawapendagi kuambiwa ukweli. Kwa sababu wewe usirudi nyuma. Heshima yako itajengwa na misingi ya kusema ukweli. Tusifie Simba, ingawa sasa hivi haiepukiki kuisifia Simba kwa sababu tunafanya vizuri in either aspect. Nimeongea sasa hapo eh? Tunafanya vizuri kwenye kila eneo. Ah, ile English nimekosea pale.
Anyway.
In either, in all aspect. Ile mtaikata sasa.
Katari.
Sije mkanidhalilisha.
Hapana, hawezi kukata.
Amavala. Ni aspects nyingi nyingi. Hiyo itoe sasa hiyo. Tusifundishane hapa English kunilipia wewe. Kwa hiyo tunafanya vizuri Simba Sports Club. Haiepukiki sisi kutusifia. Yaani utake utatu. Kwa sababu hata wenyewe nyuma mwiko wakikaa wanatusifia. Ah, jamani Simba wana hatari sasa safari hii. Ehe. Lakini akisema mchambuzi wanamvamia. Sasa ndugu yangu Heavyweight Dula, wewe simama kwenye misi. Sisi wenyewe Simba tukikosea wewe tupopoe tu. Sisi hatuna shida, na utakacho tusema kama ni cha kweli tunakifanyia tathmini, tunakiboresha ili twende mbele. Mmeridhika ndugu zangu waandishi wa habari? Sasa acha nika Ana energy.
Leo una energy sana.